Imeanza sasa.
Ndugu wa Kristo popote mlipo dunia hii ya Mungu, na wasalimu hamjambo. Mimi ni Abraham Korir Kipchumba, mwenyekiti wa mjadala ya Waislamu na Wakristo huku nchini Kenya. Saa hii naulizwa na walimu, mbona mikutano haipatikani? Simu zinapigwa, mbona mikutano haifanywi hapa? Kidogo naona Sulle huko anasema ati sisi Wakristo tumeungana na serikali kufunga mikutano. Imenishangaza hata sijalala. Ninapojua ukweli Sulle ameongea uongo, hata shetani anajua Sulle amesema uongo yenye hawezi msaidia. Mimi na Sulle na Ndasha na Muislamu mmoja kwa Mombasa
Abdukarim.
anaitwa Abdukarim, ndio mwenye anawasiliana na Sulle hapa Kenya.
Abdukarim.
Tulikaa hapa tukapanga mkutano, so tulienda hapa Nairobi, mji mkuu wa Kenya. Kuna estate hapa inaitwa Kilimani. Tulienda tukapata Sulle kwa hoteli yenye alikuwa anakaa hapo Kilimani, na tukakaa chini tukapiga picha, ziko hapa, hata nitashare na nyinyi nitawaonyesha. Tukapanga mkutano kubwa sana. So ametupa uhakikisho sasa yeye ni mgeni wetu, so tunajua ako hapa. Sasa sisi tukapanga mkutano ya ajabu.
Ilikuwa ya nani?
Koja kurudi kesho kwa hiyo hoteli. Hiyo hoteli iko empty. Hata wenye hoteli wanapanga kupeana hoteli. Sulle simu haionekani. Tulianza kutafuta Sulle tukidhani amepotea. Tumetafuta Sulle, hatukuona Sulle, hatukuwahi sikia kuhusu Sulle. Miezi 3 baadaye ndio tunasikia Sulle alitoka usubuhi yake ya ile siku tulikuwa na yeye, alienda Sudan. Kutoka Sudan akarudi Tanzania. Ile pesa yote tulitumia kulipa license, kulipa kiwanja, kulipa nini, hata kusema pole pole poleni, nilipata sijui dharura. Hajawahi sema na hajawahi ongelelea. Alafu sasa anaji rekodi huko eti Wakristo hawawezi kujadili na Waislamu. Sulle, hata wenye wanakuita mwalimu nadhani wanafaa kufikiria tena, sababu wewe mikutano yenye imepangwa mbili Tanzania, waadhiri wametoka huku na wakakuja huko, na ilikuwa agano la kwanza ni mkimaliza hiyo mtakuja Kenya. Hata wewe ndio ulitangaza utakuja Kenya, ulikuja. Tumepanga hapa Kenya mara mbili, tumepanga Mombasa hukuja, tumerudi tumepanga Malindi, Mombasa huko chini hukuja, na yote wewe unatuambia pangeni. Hata ingine hata tuko na rekodi yako wewe ukisema tukuwekee hoteli wewe na wafanyakazi wako wewe, hiyo yote hata ulilipa pesa yetu tulilipa na tukanyamaza, sisi ni Wakristo. Wewe unarudi unaenda kusema eti sasa Ndasha ni Muislamu nusu.
Hata una adabu. Ati Ndasha ni Muislamu nusu. Juu anasema Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu. Ni Ndasha anasema na mama ni Biblia inasema. Ona, kama bado una adabu kidogo ama bado una memory kidogo, fanya hivi, sema tupange mkutano na uende kwa hizo media zako zote utangaze unakuja Kenya. Sisi bado hatutakubali kugharamika mpaka ukanyage Kenya. Ukikanyaga Kenya si tatizo. Sisi huku kupanga mkutano na kuitana, tutapanga kabisa na utafanya mkutano nzuri, lakini kupanga bila wewe ukanyaga hapa, hiyo hakuna, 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 hakuna. Sahau hiyo Sulle. Na maneno ya kujipiga kifua huko kwa kichaka, achana hizo kabisa, achana hiyo. Hakuna mtu ajaona mkutano yako na Ndasha vile imeenda. Sasa hata maajabu ni wewe sasa unasema eti unaamrisha majini, eti unaita majini, unawaambia wanafanya ile kitu unataka. Sijui kama unajua, ukisema hivyo ni kama umesema wewe ndio shetani mwenyewe, sababu tu mtu mwenye anaongelesha majini ama kuamrisha majini ni shetani, sababu majini ni malaika waasi, ni mashetani wadogo, ni watoto ya shetani, yani ni mashetani, yani hakunaga jini, hawa ni mashetani. Sasa kama wewe unaamrisha shetani, hiyo ni hoja kubwa, na ni Mkristo tu mnafaa kujadili na yeye hoja ya kuamrisha majini. Jichunge kabisa Sulle, jichunge kabisa, sababu Mungu anasikia hii vitu unasema, na uongo wenye unasema utalipia. Sasa sababu wewe ndio umesema mikutano iwezi pangwa, enda kwa TV yako, TV hizo zote zenyu, tangaza kuwa unataka mkutano iwekwe wapi, lini, uone kama hatutaweka, uone kama hatutaweka. Lakini sikia kutoka kwangu, hatuwezi panga mpaka ukanyage hapa, na hakuna kupanga tena Tanzania mpaka ukuje Kenya tupange huku Kenya. Sasa we sema unataka Kenya mji gani? Nairobi, Mombasa, unataka wapi? Sisi tuko tayari, na hakuna mahali tutakwambia enda kwa serikali. Sisi ndio tutaenda kwa serikali, sisi ndio tunachukua permit zote, sisi tunachukua kila kitu. Hakuna mahali serikali imesema mkutano isifanywe. Iko katika katiba, iko katika sheria, haiombagwi. Huwa tuna notify serikali, tunajulisha serikali. Acha uongo, acha uoga, kuwa mtu na uwe mtu mzima kamili.
Tuweke five.